Kwa jina mimi naitwa Ashura Omari Masiji. Kwa kweli unyanyasaji kwa jinsia ya kike ni mkubwa sana, maana hao binti wetu hao wanapigwa sana, hasa huku kwenye makambi. Hata mtu akinunulia mtu soda walau hata chai kikombe kimoja, lakini usiku wanawapiga mno. Utasikia kama alivyoeleza yule bwana Rawawiri, na anapigwa, hakuna anayeweza kumsaidia. Wanaumizwa sana binti zetu, lakini asubuhi anapokwenda kulalamika wanawahi na yeye kistora wale wa kiume, anakuwa ameondoka amemwacha, lakini binti anakuwa ameumizwa sana. Sasa wengine wakati mwingine wanachukulia poa tu eti ni utafutaji, utafutaji wakati umeumia. Kwa kweli unyanyasaji wa kijinsia ni mkubwa sana, hasa kwenye maeneo yetu ya visiwa. Ni kwa sababu tu wanawaonea. Wakati mwingine mtu anamtongoza. Ni hivi karibuni tu nimemwona binti mwingine kaja kulalamika, amemtongoza ile kumkatalia tu, akasema unaringa mtu mwenyewe umekuja hapa hata hujui utokako wala uendako. Wanawapiga, mmekuja kujiuza, si nyinyi mamaraya tu. Hata kama amekuja kujiuza, ni biashara yake yeye mwenyewe ameamua. Mkubaliana, akikubali nenda naye, hataki muache. Lakini kwa sababu yule binti amekuja kutafuta, hana msaada yeye, ikifika muda wa usiku, basi hapo ndo kazi inapoanzia. Afadhali hata mchana, lakini usiku hao watoto wana shida kubwa mno kwa kweli. Kupigwa wanapigwa sana, hata kama polisi wana taarifa nyingi za watoto hao wa kike kupigwa. Mtendaji anaweza kuwa shahidi, amewasaidia wengi sana hapa kupigwa. Wengine walishauawa mpaka huko Hesaru, walishakufa hapa wengi. Polisi wamekuja hapa kushuhudia matukio kama hayo ya kupigwa mpaka kuuawa na wapenzi wao au wanaoishi nao kwenye maduku, au mwingine amemtongoza tu hajamkubalia, anampiga sana, anachukua chupa anachara, anamchana chana mwili mzima. Ulinzi na usalama ukiwepo kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, ulinzi na usalama ukiwepo au polisi jamii inaweza kusaidia sana. Maana mimi nikumbuke enzi za nyuma kulikuwa na sungusungu, watu walikuwa wakitembea kwa amani kabisa, wanawake pia walikuwa na amani kwamba wao anaweza kutembea, maana lolote likitokea anaweza hata kupiga yeye akasaidiwa. Lakini leo hii mtu anapigwa tu hadharani, wanashabikia rawawili rawawili, huwezi kula hela za wanaume hata kama hajakula, ili mradi tu amempenda.
Mi kwa majina naitwa Flora Anthony. Mi nilikuja utafutaji huku, lakini nimesomba dagaa, nimepata hela zangu, nimefungua biashara yangu, lakini mwanamume ambaye tulikutana ananinyanyasa sana, ananiambia hizo mali ulizozipata inatakiwa tugawane. Sasa huwa namuuliza tugawane kivipi? Wakati mimi ndio nimetafuta, na kwenye vikundi mimi ndio nacheza vikundi, na mimi ndio nimetafuta hiyo hela mpaka leo niko hivi, nimepata biashara yangu. Lakini unakuta mwanamume anakupiga bila kosa na anakunyang'anya hela zako. Unakuta mwanamume anatafuta, unakuta hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo ile hela uliyoipata lazima mwanamume akija ndani anaichukua. Unakuta hali inakuwa ngumu. Itusaidie kwa sababu unakuta wanawake wanatafuta, lakini wanaume ambao wanawake zao nyumbani ni huku tumekutana tu, wanakuja kutunyanyasa kwa kuchukua mali zetu.
Sasa wale ambao wananyanyasa wanawake wajue kabisa mwisho wao umefika. Wale ambao badala mwanamke kukaa naye kwa upendo, kama umemchoka mrudishe kwao. Mwanamke hajaletwa kuwa ngoma, mwanamke ameletwa kutunzwa, mwanamke ameletwa kupendwa, mwanamke ameletwa kutengeneza familia. Sasa nimeambiwa na nimesikia yuko mtu ambaye amepiga mtu, amepiga mwanamke, amepiga mkewe, kachukua shoka katwanga na amekimbia. Mimi ndio mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii. Natoa masaa 24 kwa yule kijana aliyekimbia aje ajisalimishe mara moja. Natoa masaa 20 na hapa maelekezo nayo yatoa. Baada ya masaa 24 kama hajajitokeza popote alipo atafutwe na akamatwe na tumshughulikie. Na hii nazungumza hapa, nazungumza hadharani, kina baba mnanisikia. Kama wewe unajijua kwamba mkono wako ni mwepesi, silaha yako ni nyepesi. Kama silaha yako ni nyepesi, chukua nenda shambani kalime.